Alisema tuliona kuwa uongo.
Mnalizungumzia swala la maadili na ukabila, na nikawa nikifikiria na yeyote yule ambaye ana akili katika taifa hili atakwambia, na dunia atakwambia, taifa ambalo halina maadili ni sawa na tambara mbovu. Na nikawa nikijiuliza ni kwa namna gani tutarejea katika maadili ambayo basi ikifika mwaka 2027 tutaweza kupiga kura kwa misingi ya kuona kama ni Bwana Oloo ana uwezo wa kuongoza, bali si kutoka kwa kabila yangu wala kile ambacho amenipa. Maanake sisi wote tunajua mambo ambayo yanatendeka katika uchaguzi na mambo yatakuwa tofauti katika uchaguzi ambao tunaelekea ama tunakwenda kufanya the same mistakes.
Nafikiri tuanze na kukubaliana na unajua leo lazima ni tuende kwote kwote. Tuanze kusema ya kwamba ndio hatuna maadili. Tunaweza kusema kwamba swala la maadili ni la maana, lakini kuna maadili mazuri na kuna maadili mabaya. Kwa mfano, tunapolelewa tukiamini ya kwamba wale watu ambao wanatoka sehemu ile nyingine ni maadui. Hayo ni maadili. Maadili ya aina gani? Ya mabovu, kutenga wengine kana kwamba sio watu kama wengine.
Mabovu.
Kuna viapo tumekula tukisema wale wa kutoka huku. Kuna mahali tumesema kwamba uongozi hauwezi kutoka hapa ukaenda huku. Kuna mengi tumefanya. Kwa mfano, tangu taifa hili lianze tumekuwa na makabila mawili tu, aidha lipo kwenye ushukani ama liko kwenye unaibu. Haya ni mambo ambayo yamechangia mahali tumefika, na iwapo yamechangia mahali tumefika, ni lazima tujiulize, kuna sababu ya mazungumzo? Ndio. Na kama kuna sababu ya mazungumzo, kuna mengi, kuna ukweli ambao lazima tuweke mezani, ndio. Kuna mambo ambayo unasema ya kwamba kumekuwa na labda kutoaminika ama kule kuwatenga wengine ama kule kuwa betray wengine, eh? Kwa hivyo haya mambo yamekuwepo. Kwa mfano, ukiangalia historia kati ya KANU original, kulikuwa na makabila ndani pale na kukawa pia na I'm looking for, natafuta betrayal katika ni, kukawa na usaliti na usaliti.
Uhaini.
Kukawa na usaliti pale. Kwa sababu hiyo chuki na hiyo uhasama umekuwepo kwa muda mrefu. Hayo ni mambo ambayo tuliposema ya kwamba tuwe na ile taasisi ya kuchunguza ukweli na haki, ile kamati ambayo ilikuja ikaleta ikaandika ripoti. Hiyo ripoti ilipokuja ikaletwa, tuliweka wapi? Chini. Hatutaki
Kufesa
kuangazia shida, hatutaki kujiangalia kwenye kioo tukasema hili pua lako kidogo limekuwa ndefu tulikate. Watu wa Afrika ya Kusini, watu wa Afrika ya Kusini walipomalizana na mambo ya
Taumia. Haki, ukweli na maridhiano.
ubaguzi wa rangi na nini, waliamua wakamuuliza Tutu awasaidie na wakawa na ile tume. Ukweli ni kwamba tume hiyo ilichangia pakubwa sana kujaribu kuleta uwiano na kujaribu kutafuta msamaha na kujaribu kujenga taifa. Sio kwamba walipata vizuri sana, lakini walikuwa na nia na wakafikia pale.
Hebu hapo umezungumzia maswala ya mazungumzo, maridhiano na kujiangalia kwa kioo.
Sisi
Wakati huu Raila Odinga alisema kwamba hiyo jana baada ya kukosa kufika Kamukunji, maana yake alisema hangeweza kufika, kulikuwa kumefungwa kote. Lakini wakati akizungumza alisema tunahitaji mazungumzo ya vizazi na vizazi vingine. Lakini wengi wana maswali, maana yake tulianza na mazungumzo mwaka huu ulianza. Lakini sitaki kwenda kwa sauti yangu, hebu Emmanuel nipe sauti yake Raila Odinga.
I propose an inclusive, intergenerational national conclave to hear our people across all divides and come up with irreducible reforms and changes necessary to take the country forward. Such a national conclave must have a clear terms of reference and be populated and helmed by the most serious and sober minds in our nation. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum.
Angalau nyinyi wawili madaktari mmekuwa katika taifa hili mkaona mazungumzo tangu jadi na mazungumzo ya mwaka huu miongoni mwa mengine. Lakini mahali ilipofika hata kabla ya maandamano ya jana ambapo zaidi ya watu 11 wamefariki dunia, kulikuwepo na wito wa National Dialogue, National Convention, jana amesema conclave na mengineo.
Do we really tunahitaji hili?
No. Sikiza, mtu wa mwisho kutuambia mambo ya mazungumzo ni Raila, kwa sababu alipopewa nafasi ya mazungumzo na Kenyatta alikuja na BBI. Ni nini alisema kwenye ile BBI ambayo ilikuwa ni ya kimsingi kujaribu kutuelewa mahali tupo na kuturudisha kwenye barabara? Hamna.